Hello Tanzania, mambo vipi? I hope uko poa kabisa. Karibu sana kwenye Insta Story ya Thinkers TV. Chapter nyingine leo tunaifungua March 11, 2020 and I hope uko poa. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Asante kwa time yako kuweza kuitumia kuhakikisha leo hii tunapata kupeana story mbalimbali ambazo zimetrend kwenye platform ya Instagram. Chapter ya Insta Story leo inafunguka na ukurasa wa Ali Salehe Kiba Official. Ali Kiba leo ameita waandishi wa habari na walikuwa watu wengi wanasubiri kitu gani ambacho atakifanya leo Ali Kiba, lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika caption ifuatayo mara baada ya kuposti jezi ya Team Samatta na Team Kiba. Akaandika kwamba asanteni sana kwa kuja leo kuhakikisha tumezindua jezi ya mechi ya Nifuate 2020 ambazo pia zinapatikana kwenye maduka yote mbalimbali ambayo yapo, na kiukweli ni miongoni mwa mchezo ambao kila mwaka huwa unafanyika kuhakikisha basi watu wanashare kutumia pesa ambazo wanazitoa kuhakikisha pia wanasaidia watu mbalimbali haswa wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo leo Ali Kiba amezindua jezi yake ama jezi za timu zote mbili, timu Samatta pamoja na timu Kiba, kuhakikisha wanakwenda kufanikisha ule mchezo wao wa Nifuate, mchezo ambao hufanyika kila mwaka. Lakini chapter nyingine Insta Story inafunguka na ukurasa wa mwigizaji wa Steve Nyerere, lakini hii ni mara baada pia kuwa announced juu ya pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Cool K, wa bondia huyu kutoka nchini Ujerumani ambaye atapambana na Mwakinyo, na ili pambano litakuwa ni tarehe 21 mwezi wa 3 2020 na itakuwa live kupitia Swahili Flix. Bondia wetu ushindi wa kwetu Tanzania, tunasimama tena kwa mara nyingine tena kuhakikisha tunamsupport bondia Hassan Mwakinyo akipigana na Cool K, bondia kutoka kule Ujerumani, na naamini pia historia itakuwa tena hapa hapa Tanzania, na inabidi tuweze kumwombea dua mwenzetu. Kwa hiyo kadri ya muda ambao unakwenda, chochote ambacho kitajiri basi tazidi kuupdate kupitia Insta story ya Thinkers TV. Na chapter nyingine, kadri ya muda ambao unakwenda kuelekea uzinduzi wa albamu ya Afro East ya Harmonize imekuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi watu ambao wamekuwa wamealikwa kwenye hiyo albamu ni wengi na ni wazito kweli kweli. Kwa hiyo tusubirie bonge moja la party la aina yake siku ya uzinduzi wa albamu ya Harmonize. Miongoni kwa haraka haraka tu takriban watangazaji wote wa East Africa, nikisema East Africa namaanisha kwamba kutokea Kenya kule Tanzania, Uganda, miongoni pia walioshiriki ama watakaoshiriki kwenye uzinduzi wa albamu ya Harmonize akiwemo Willy Mtuva mtangazaji kutoka pale Citizen, Dozen, Dula Planet na wengine wengine. Lakini pia kwenye upande wa serikali pia waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe naye ni miongoni watakaokuwepo katika usiku wa uzinduzi wa albamu ya Afro East ya Harmonize, akiwepo pia mbunge wa Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye, lakini hali kadhalika pia mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo na wengine wengi, akiwemo pia Wema Sepetu, Aunty Ezekiel na kadhalika. Kwa hiyo hao wote watakuwepo kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize African East, Afro East by the way inaitwa hivyo. Na tumalizie pia na chapter nyingine ya Insta story kwa kufata taarifa hii bwana, kuna wananzengo wameonyesha uhalisia Harmonize mara baada ya kutoka WCB na alipo hivi sasa. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu kuongea vitu vingi, lakini imeonekana kwamba Harmonize baada ya kutoka WCB kama kupoteza hivi kama muonekano fulani, kwa sababu ukiangalia hata viewers Instagram page yake mara baada ya kutoka WCB alikuwa anatazamwa sana kwenye IG yake akiposti video watu wengi wanaotazama, lakini hivi sasa kidogo kumekuwa na kimushkel kwa sababu toka alivyoondoka WCB kiukweli, yani kuna baadhi ya watu nao pia wamepungua. Tukubali tukatae, lakini mwisho wa siku wewe unaweza ukadropisha comment yako ukasema hii imekaa vipi, alafu ikawa ni mzuka zaidi. Tumalizie na chapter hii ambayo ni story ambayo inatoka Tanga. Bwana, tarajia ujio wa Lava Lava muda wowote kutoka hii leo kwa sababu the best promoter kutoka Tanzania Arbabu MB Entertainment ameiandaa hii, na leo alikuwa anaongea na waandishi wa habari juu ya ujio wa Lava Lava kushuhudia show yake ambayo itafanyika pale Nyumbani Hotel. For more details gana sisi tutaweza kuupdate kadri ya muda ambao unakwenda. Asante kwa time yako. Till next time, bye bye.